Mimi nisipoteze muda, Mheshimiwa mbunge wetu jimbo la Hai, nikukaribishe kwa heshima na taadhima uweze kuunganisha sehemu hiyo ambayo inafuata ratiba. Karibu sana.
Narumu oye! Narumu oye! NADEA oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa NADEA, Mheshimiwa Diwani wa kata ya Narumu, Mheshimiwa Diwani kutoka Bunda, karibu sana nyumbani, wadhamini wetu wa NADEA, viongozi wa serikali mlioko hapa pamoja na inspekta wetu wa kata, wanachama wa NADEA na waalikwa wote, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kwanza namshukuru Mungu kwa afya na uzima, lakini namshukuru Mungu ambaye ametupa kibali cha kukutana leo, siku muhimu sana ya Christmas, na tumekutana hapa kwa ajili ya hili. Kwanza ni waombe, sikukuu hizi zote ninakuwa busy kweli. Naona hapa hata sauti yangu sio nzuri. Kuanzia tarehe 20 nimekuwa Harambee, jana nilikuwa kule, leo niko Uduru, Kingereka na Narumu. Sasa pale Uduru nimeacha mahubiri ndio anaanza, nikaomba nitoke nije niseme na nini kidogo hapa, nitarudi kwenda kuongoza Harambee pale, na kesho na ratiba mpaka tarehe 4, na hii ndio majukumu yetu. Kwa hiyo mtaniwia radhi kwa kukimbiza hii ratiba yenu, sio makusudio yangu, ni kwa sababu ya mahitaji ya wananchi wetu. Mwenyekiti wa TADEA NADEA, kwanza niwapongeze sana kwa wazo hili zuri lenye manufaa makubwa sana, hongereni sana. Hiki kitu mnaweza kukiona ni kidogo, lakini ni kikubwa sana. Hii Narumu itajengwa na ninyi wenyewe. Alikuwa anasema diwani hapa. Kwa hiyo namna ya kuijenga Narumu ni kwa njia hii mlioanza nayo. Ninawapongeza sana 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 sana. Lakini pia mimi nilijua ningekuta ukumbi huu umejaa. Kwa hiyo mwenyekiti, una kazi ya kuwatafuta wana Narumu wengine ambao mimi ninawafahamu na Mungu amewabariki sana, wana nguvu huko waliko. Leo hapa wako wapi? Tuna kazi ya kuwatafuta. Tuna jambo ambalo sio zuri sana wilaya ya Hai. Watu wa umri wa mheshimiwa diwani hawa walipata elimu hapa. Watu wa umri wa mzee wangu mzamini pale walipata elimu hapa, wakajengewa mazingira ya kujifunza biashara, wakaenda kutafuta Dar es Salaam, Mwanza, Arusha. Na ni watu wakubwa sana huko. Sasa wengi wanasahau kurudi nyumbani kutengeneza diwani mwingine hapa. Hawa watoto walioko hapa Narumu, nani anapaswa kuwajengea mazingira mazuri ili afikie hadhi ya mzamini pale? Kumbe ni sisi wana Narumu tulioko Dar es Salaam tunapaswa kurudi nyumbani kupatengeneza hapa kwetu. Kwa hili ninawaomba sana sana sana. Ni jambo zuri, kila mmoja aliunge mkono kwa dhati. Na kama kuna mahali mtakwama kwenye usajili, mniambie niweze kusukuma, lakini ahadi yangu nitashirikiana na ninyi vizuri kabisa. Tuna kundi lile la Narumu lile, walete hapa, wasiishie kusema sema tu, tuseme na kutenda, tuseme na kutekeleza. Hii jambo, maono yaliyoko hapa, haya malengo yaliyoko hapa ni maisha ya watu.
Mkiyaishi haya malengo mlioweka hapa, Narumu itabadilika haraka sana, na uwezo huo mnao. Mimi nadhani ni kundi la kwanza kabisa, na nikitoka hapo nitawaambia na kote nitawaambia, ni kundi la kwanza ambalo nimeliona limekuja na mambo ambayo yanahusu maisha ya watu, kupiga vita na kuelimisha jamii juu ya athari na vitendo vya rushwa kama wizi, matendo mengine yanayokinzana na maadili ya jamii. Haya ni malengo yenu. Sio kawaida kukuta taasisi ya kijamii inazungumza mambo haya. Kwa hiyo kwa lengo hili tu, ubabaishaji ulioko kwenye ushirika, naamini mtaungana na mimi, kwa sababu mimi sikutegemea kwenye risala mniambie mnaomba eka 2 kutoka kwenye eka 20. Haya mashamba ya ushirika ni ya kwetu wote, ni mali ya umma. Mheshimiwa Diwani, historia, Rais Benjamin Mkapa alishusha hii ardhi ikae kwenye ushirika ili iwafikie mahali pa kubadilisha maisha ya watu. Yaani haya malengo haya ndio ilikuwa focus. Kwa ushirika ni mlezi tu. Ni mlezi tu. Kama mko viongozi wa ushirika mtanisamehe, mtaendelea kunichukia, lakini nitawaambia ukweli. Mko viongozi wa ushirika hapa. Mashamba haya ni yetu sote. Uhalali wa watu 17 unatoka wapi? Kwa sababu tumewapa dhamana. Sasa mmeweka hapa, mnakataa rushwa. Anzeni hapo. Tafuteni viongozi waadilifu. Tafuteni viongozi wenye hofu ya Mungu. Na mnaopiga kura ni nyinyi. Mnaochagua ni nyinyi. Mnapewa 10,000 10,000, 5,000, mnawachagua watu kwa rushwa. Leo mnakuja kuniomba mimi shamba la kwenu. Mnaniomba mimi mbunge nikawaombee eka 2. Yaani pale nyumbani kwako pale, unaandika risala, unamuomba mwenyekiti wa kijiji aje akukatia hapo kaeneo. Kama resources ni ya kwetu, sisi ndio tunapaswa kuamua tuitumieje. Sasa mnaenda kuchagua watu ambao wanaenda kuwa miungu watu, wanafanya wanavyotaka, na ndio imerudisha uchumi wetu nyuma. Ushirika huu ulikuwa unatubeba kwa nguvu kubwa. Wengi hapa mmesomeshwa kwa pesa ya kahawa na pesa ya ushirika. Leo tunasimamia ushirika unakufa kwa sababu hatutekelezi malengo. Hili lengo hili nimelipigia mstari. Lingine, uishwaji wa maadili, tamaduni na mila nzuri yaliyo stop zilizosahaulika ndani ya jamii yetu. Mambo mazuri sana. Tamaduni zetu zinapotea kwa sababu ya uzungu wetu. Wao wazungu wenyewe wanaheshimu tamaduni zao. Mnaona malikia wao na queen wao wanavyomheshimu. Si mnaona alikufa hapa? Mliona wanavyoheshimu tamaduni. Jamii ambayo iheshimu tamaduni, hiyo jamii inapotea. Mheshimiwa Diwani, sijui hapa Narumu vizuri. Familia yenye watoto wengi hapa Narumu ni watoto wangapi sasa hivi? Hao umri wangu 5 6, mnajitahidi. Sisi kule kwetu wawili watatu. Na hao watoto mbweshi ntakibasha mifu, mbweshi kina rumufo. Mtoto anasoma hapa, amezaliwa hapa, anasoma hapo tena shule ya msingi, sekondari hapo. Jamani akakake na rumukisha fo, jamani akakake maisha mikisha fo. Tunafikiri ni fahari. Lakini maadili mnasema wenyewe. Ukikatiza Narumu sifa Narumu unaijua. Hayo maadili hayo. Wanumbaki anza na kitochi ngama isa. Ngama shuru. Tutazalisha saa ngapi? Na huko kwenye kitochi ndio tunakamatiwaga na wanasiasa.
Mnakuja mnapigwa kitochi hapa, anakuja mtu anachukua kura miaka 5 anapotea, anarudi tena, hata akiweka kote anashinda, na kutukana mnatukana na kura mnampa. Kwa nini? Mnakuta kwenye kitochi. Mimi nikiwaambia hapa, mtasema Saashisha, mimi nawaeleza ukweli. Na bahati nzuri wakati mnanichagua niliwaambia nitawaeleza ukweli straight. Sasa kama vijana wanaanza kulewa asubuhi, tunapata wapi wajukuu? Tuna shule moja imebaki na watoto 63. Tunafikiri kuifunga. Kwa hiyo kama mmesema mmeweka wenyewe malengo ni maadili, simamieni haya. Malengo yenu yote ni mazuri sana sana sana. Hiki kitu ni kikubwa, sio kidogo. Kwa malengo haya, hata mkiweza kuachieve nusu yake, Narumu itabadilika sana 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 sana. Mmezungumza mafanikio, nashukuru mna NADEA Online TV. Kwa kweli nimeona niseme maneno hayo ya pongezi kabla ya kujibu changamoto zenu. Sasa tuseme kwa upande wetu. Kwanza ninawashukuru kwa kunichagua kuwa mbunge wenu, asanteni sana. Lakini jamani, si mnanisikia? Bungeni si mnanisikia? Wale wenye simu, ingia kwenye website ya bunge utakuta mimi ndio msemaji mara nyingi kule bungeni. Lakini sisemi yangu, nasema ya kwenu. Narumu si mnaisikia bungeni jamani? Imetajwa zaidi ya mara ngapi wale mnaofuatilia? Makeresho si mmeisikia bungeni? Kwa hivyo wajibu wangu wa kwanza ni kusema, lakini wa pili kuisimamia serikali miradi ije. Na miradi imekuja mingi shuleni. Na kama kuna kata naipenda ukweli bila kuumauma maneno, Narumu naipenda sana. Na watu wote wanajua. Na nina sababu. Ndio maana nikiitwa Narumu hata kama kuna jambo gani, na nikirudi naenda kuambia nimetoka kwa rafiki zangu Narumu. Wanaelewa hivyo. Moja ya changamoto kubwa ya Narumu ni barabara, nafahamu. Lakini sasa na nyinyi watu wa Narumu hamna imani. Mna wasiwasi gani? Barabara ya Makoa Mferejini inajengwa kilomita 7, mkandarasi yuko site kwa lami na taa juu. Jana wametangaza tena ya taa. Kuna wataalamu humu, ingieni kwenye mfumo. Hii barabara itajengwa, mkandarasi ambayo yuko site kuanzia Makoa mpaka shule ya sekondari Narumu. Lyamungo, sorry. Kutoka Lyamungo tunachukua kilomita nyingine 7 mpaka madaraja mawili, na imeshatangazwa. Wale wataalamu siingia kwenye mfumo. Huu mkandarasi ndo anayetupa shida sasa, maana yake atakuwa ivute ifike Narumu, mwenzake apokee, aivuke madaraja mawili na taa juu. Yaani hapo center Narumu kutakuwa na taa. Sasa mnataka nizungumze lugha gani? Sawa, iliitwa ng'ombe, kwani hatuwezi kubadilika? Haya, mtu anauliza kwa nini imeanzia Makoa? Kwa nini singeanzia hapa center? Jamani, mimi na kimahesabu manake hapa nakosa kilomita 4. Tungeanzia kule mferejini kuja huku, manake Ombo lingeenda kubaki ukande ule kule ambapo kuna watu. Lakini kipande kile cha mferejini kufika madaraja mawili, mengi ni mashamba na barabara bado sio kero sana na hakuna watu wengi. Hivi vitu si ni hesabu tu jamani. Na barabara haiwezi kujengwa siku moja ikaisha. Huyu mkandarasi anamaliza mkataba wake tarehe 25 mwezi wa 4 mwakani. Huyu wa kilomita 7 za mwanzo. Ni kweli anaenda kwa kusuasua. Ndio wakandarasi wa ndani. Zambi ya mbunge hapo ipi? Ni mchape viboko. Kweli anasema Saashisha akiwepo ndo kazi inaenda. Ni utoto kabisa. Na mimi jana nimemwambia ni utoto.
Nilikuwa kwenye shughuli pale kwa mzee Mengi, wakaniambia hii wakisikia Saashisha yupo tu ndo utaona site. So unaona sasa hivi huko hapa wanapitia magreda. Lakini ndo wakandarasi wetu wa ndani, mimi ninawafanyaje? Tungempa mchina hapo pengine angeshamaliza. Anapiga gari imevunjika, kelele nyingi nyingi, lakini niseme tu tuendelee kumvumilia kwa sababu muda wake haujaisha. Yeye anasema atamaliza kwa wakati. Lakini amekutana na changamoto kwenye ile bonde analokata pale. Ukweli tuseme uwezo ni mdogo, ndio maneno mepesi. Na ukisema uvunje mkataba, kuna kipindi nilitaka kuvuruga tuvunje mkataba. Ukivunja mkataba sasa hivi, mchakato wake unahitaji zaidi ya miezi 6. Sasa tunapiga reverse kubwa. Uwezo wa kuvunja mkataba naye tunao, lakini ukiuvunja maana yake mchakato wa tenda itangazwe zile siku 90, sijui waende kwenye evaluation, sijui waende kwenye nini, waje kwenye mobilization. Ukifanya mchezo unaweza ukakata hata miezi 7. Kwa kuwa ametujengea barabara pale Boma Ng'ombe zaidi ya 3, mkandarasi huyu, na zikawa vizuri, tuendelee kumvumilia. Kosa kubwa ni kwamba amepewa kazi nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hili la barabara, ndugu zanguni, muamini hivyo. Hizi barabara nyingine za mitaa, na wewe mheshimiwa kule ulipo, wewe una barabara kama hizi. Mimi nimeingia sasa hivi na barabara 11 za kiwango cha lami. 11. Huyu mzee wakati naingia tulitifuana na hii barabara yenu hii. Acha kabisa. Nikagombana na madiwani wote. Ila huyu alikuwa ananiunga mkono. Japo kimya kimya, saa nyingine wenzako akimtikisa anarudi. Ila nilisimama peke yangu nikasema hii barabara iliitwa ng'ombe lazima ijengwe kwa lami. Kule hawakai ng'ombe, wanakaa watu. Nikabaki peke yangu. Huyu wenzake akimtikisa kidogo kwa ajili ya mahusiano anarudi nyuma, na yeye hana ubabe kama wa kwangu. Kwa sababu kama ndio jambo ni la haki, huwa nalisimamia bila kutazama pembeni. Lakini mwishoni, mheshimiwa diwani, si mmenielewa? Wale walikuwa wanakataa barabara isiende huko. Na kule kwao si kuna barabara sasa hivi. Kwa hiyo mzee, TARURA hapa nimeingia, tulikuwa na bilioni 1, sasa hivi tuna bilioni 5.4 za matengenezo. Barabara 11. Nenda pale mjini pale. Kule kwako utazipata hizo barabara. Kaa tu. Kwa hiyo hizi nyingine za mitaa kwa kweli tutaendelea kupambana nazo kadri tunavyozidi kupata fedha. Lazima tukubali jimbo letu lilisimama kwa miaka 15. Hilo lazima tukubali tu. Shule zikawa chakavu, hazikufanyiwa matengenezo. Hivi vyoo ninavyopambana navyo mzee wa mdhamini, si mlipaswa mvikarabati nyinyi? Na kila mahali kuna shule chakavu, hazikukarabatiwa, hazikufanyiwa matengenezo. Ila mimi ndo mnyamwezi wenu, nazibeba tunaenda. Ile ya Narumu shule ya msingi hapo, majamaa wakanipiga maneno kule kwenye group. Nini, nikaenda nikapambana kimya, sikuwajibu kwa maandishi. Shule hiyo hapo, madarasa haya yale ya kwenu mliosema mtachanga, mimi simemaliza. Ehe, sasa na nyinyi mfanye, tusiseme seme sana, tutende vitu vionekane. Kwa hizi barabara ambazo zina changamoto na vivuko, nafahamu na diwani wenu anawapambania sana, ananieleza. Huyu yeye hasemi, unaona anavyoandika hivi, ananipigiaga ananiambia mheshimiwa mbunge, anapiga kwenye WhatsApp, anatuma kama barua, na mimi nakimbizana nafanya. Makeresho wamesha ripoti wa kandarasi, mkandarasi wa feasibility study ya Makeresho alisha ripoti kwenu.
Hii link ya live ndio hiyo hiyo inaitwa
Ndio shida hiyo sasa, hili ni changamoto, lakini Makeresho tayari wanafanya feasibility study kwa ajili ya ukarabati na kujenga.
yaani complete kwa ajili ya link kwa hiyo ukiingia, ingia kwenye ile link
Na ukiingia kwenye hotuba ya Wizara ya Afya utaona iko hapo. Shida ni watendaji wetu. Tumeagiza visima 5 hapa, ni mchaka mchaka, lakini nitaendelea kuwasukuma ili huo mfereji wetu uweze kujengewa, ambao ni muhimu sana.
ndio hii.
Na mimi nimeenda huo mfereji kilomita 6, nimetembea mpaka pale unapoanzia. Ninyi watu wa Narumu mmewahi kufika?
Labda nikutumie.
Wewe tulikuwa pamoja na wauliza. Na huyu mzee nilimpandisha ile milima kule mpaka pale ulipo. Kwa hiyo ninazungumza nafahamu Makeresho ilipo kule mlimani, kilomita 6 tulitembea kwa mguu. Na ndio maana mkisikia naisema bungeni, ninasema nikiwa ninalifahamu. Habari ya zahanati mmesikia nimesema bungeni, si mlisikia majibu ya serikali jamani? Mheshimiwa Diwani, anzeni na mimi nitawaunga mkono. Lakini ninajua na serikali yetu, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anatupenda sana, anatusikiliza. Tutapata tu hela, nyie anzeni taratibu. Kwa sababu sasa hivi tumejenga zahanati mpya ya Longoi, tumefunga na x-ray machine. Kule Runduga.